Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tutazungumzia historia ya Nabii Lut alayhi salam na watu wa Sodoma na Gomora. Kwa nini tunazungumzia kisa hichi na kisa hichi kinapatikana katika Qur'ani? Kwa nini sasa tumeamua kukieleza kupitia maandishi au kupitia matamshi? Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albabi ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kwa hakika kwenye habari za mitume tulizokuelezea na mambo yaliyowakumba wenye kukanusha kuna mawaidha kwa wenye akili timamu. Hii Qur'ani haikuwa ni habari ya urongo iliyozuliwa, lakini tumeiteremsha ikiwa ni yenye kuwaletea ushahidi ukweli wa vitabu vilivyoteremshwa vilivyotangulia, na kwamba vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, na ikiwa ni ufafanuzi wa kila ambalo waja wanalihitajia la kuhalalishiwa na kuharamishiwa, linapendeza na linalochukiza na mengineyo, na ikiwa ni mwelekezo kutoka kwenye upotovu na ni rehma kwa wenye imani, na kuzifanya nyoyo zao ziongoke wapate kuyafuata kivitendo maamrisho na makatazo yaliyomo. Mtume Lut alayhi salam ni mpwa wa Ibrahim alayhi salam waliohama pamoja yeye kutokea Iraq. Lut alayhi salam alitumwa kuulingania Uislamu katika miji miwili ya Sodoma na Gomora katika nchi ya Transjordan. Tabia ya watu wa miji ya Sodoma na Gomora, jamii aliyoikuta Mtume Lut alayhi salam, ilikuwa imeanguka sana kimaadili. Walifikia hali ya kuwa waovu zaidi ya wanyama. Licha ya kuwa maumbile yao yalikuwa ya binadamu, walizama kwenye kufanya maovu matatu mazito kama yanavyotajwa katika Qur'ani tukufu. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walutan idh qala liqaumihi innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na mkumbuke Lut, ewe mtume, alipowaambia watu wake, kwa hakika nyinyi mnaleta kitendo kichafu, hakuna yeyote katika viumbe aliyetangulia kukifanya. Innakum latatuna arrijala wataqta'una as-sabila ta'tuna fi nadikumul munkar fama kana jawaba qaumi illa an qalu tina bi'adhabi llahi in kunta minas sadiqin. Je, ni vipi ninyi mnawaendea wanaume kupitia sehemu zao za nyuma, mnavamia njia za wasafiri kwa kitendo chenu kiovu, na mnafanya vitendo vibaya ni mabaraza yenu, kama vile wacheza shere watu, kuwarushia mawe wapita njia na kuwakera kwa maneno na vitendo kwa namna isiyofaa. Katika haya kuna tangazo kwamba haifai watu kukusanyika juu ya jambo baya ambalo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake mtukufu wamelikataza. Watu wa Lut hawakuwa na jawabu la kumpa isipokuwa ni kusema, tuletee adhabu ya Allah mtukufu ikiwa wewe ni miongoni mwa wakweli katika haya unayoyasema na ni miongoni mwa watekelezaji katika ahadi unayoitoa. Katika aya hizi tunafahamishwa kuwa watu wa jamii ya Lut walikuwa wakifanya maovu mazito yafuatayo. Jambo la kwanza, walikuwa wakiwaendea wanaume wenzao katika kutosheleza matamanio yao ya ngono. Jambo la pili, walikuwa wakifanya uharamia na uporaji wa mali za watu. Ama jambo la tatu, walikuwa wakifanya maovu haya hadharani na kwa ufahari, mpaka aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, na hapa kwa umri wako hakika wao walikuwa katika ulevi wao wa maovu, wanahangaika ovyo. Je, jamii yetu hivi leo haifanyi haya na zaidi ya haya, tena kwa ufahari? Hivi leo kuna mashindano ya umis ambayo wasichana vigori hujitokeza jukwani mbele ya hadhara ya watazamaji, wanaume kwa wanawake, wakiwa wamevaa vinguo visivyositiri mwili. Hali ni hiyo hiyo kwenye kumbi za dansi, disco na hata kwenye sherehe za kiserikali. Na wengine wameenda mbele zaidi hata kufikia wanawake kusoma taarifa za habari kwenye television wakiwa uchi wa mnyama, na kufikia wengine kucheza sinema za wanawake na wanaume wakifanya ngono hadharani. Leo hii baadhi ya nchi za magharibi zimepitisha sheria ya kuruhusu ndoa baina ya mwanamume kwa mwanamume, wakifanya ushenzi ule ule wa mabaradhuli ya mji wa Sodoma na Gomora. Nasaha za Lutu alayhi salam kwa watu wake, je, zilikuwaje? Jawabu la makafiri dhidi ya nasaha za Nabii Lutu zilikuwaje? Kuangamizwa kwa watu hawa, je, waliangamizwa au waliachwa kuendelea na maovu yao? Na mafunzo gani ambayo yanapatikana katika historia ya Nabii Lutu alayhi salam? Kutokana na historia ya Nabii Lutu tunajifunza yapi?
Kuwa nami pamoja msimuliaji wako Abuuhaniifah Zubairry katika kipindi kijacho insha Allah. Hii ni sehemu ya kwanza na ya pili inafuata. Buriktum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.